Bwana, kama kawa kama mambo vipi wewe unayetazama video hii? Mwanamuziki kutoka nchi ya Marekani, yani US of A, anayefanya mitindo ya R&B anayejulikana kama Trey Songz anadaiwa fidia ya 20,000 dola za Marekani kwa kumbaka aliyekuwa mpenzi wake mwaka 2016. Mwanadada huyo anayemshtaki mwanamuziki huyo alisema mwanamuziki huyo Trey Songz ambaye majina yake kamili ni Tremaine Aldon Narveson anayefanya mitindo ya R&B aliweza kumbaka. Alisema mwanamuziki huyo mwenye miaka 37 aliweza kumwalika kwenye party ambayo ilifanyika katika jiji la Los Angeles mnamo March tarehe 24 mwaka 2016. Na mwanadada huyo alipofika kwenye party hiyo, kulingana na yeye anasema Trey songz alitaka kuongea na yeye mambo mawili matatu katika maongezi ambayo alifikiri yatakuwa ya kawaida tu. Hapo ndo alichukuana na mwanamuziki huyo hadi juu kileleni katika jengo hilo. Ila mwanamuziki huyo hapo ndio aliweza kumgeuzia mwanadada huyu kibao na kumuitisha tendo la ngono. Ila si tendo la ngono tu, bali alitaka sehemu zake za nyuma. Kulingana na mwanadada huyo anasema mwanamuziki huyo alifanikiwa kumshinda nguvu. Alijaribu kupiga nduru ila hakupata msaada wowote. Na basi msanii huyo Trey songz akafanikiwa kumlawiti sehemu zake za nyuma na akaweza kumchana vibaya kiasi cha kwamba msichana huyo anahitaji kufanyiwa upasuaji na ndio maana anahitaji fidia. Ila mwanamuziki huyo pamoja na timu yake ya mawakili wanasema mashtaka hayo yote ni ya uongo na kusema ya kwamba upande wa pili wa mashtaka wanawalipa mashahidi ili wakuje kutoa ushahidi wa uongo kotini. Ila Trey songz anajipanga kuja kuweka kila kitu wazi kuhusiana na swala hilo, swala ambalo upande wa pili hawakubaliani nalo kabisa, kwenye kesi ambayo inaendeshwa na mawakili wawili Ariel Michel pamoja na George Vrabeck, mawakili ambao bado wanashughulikia kesi zingine mbili za ubakaji ambazo zinahusu madada wengine wawili ambao wanamshtaki mwanamuziki huyo huyo Trey songz. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.